Bismillah rahmani rahim. Nasallallahu azza wa jalla yaghfir lana jami'an, amin. Amepokea Imam Ahmad fi musnadihi an Waki' an A'mash an Abi Salih an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ardhah, akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiwazi wazi, la tasubbu ashabi, msiwatusi masahaba wangu. Kwa hakika walladhi nafsi biyadi law anna ahadakum, law mmoja wenu angetoa kadri ya Uhud kwa dhahabu, hawangewafikia masahaba yale ambao walitoa nusu ya ambayo ni kitanga, vitanga viwili, mud ahadihim wala nasifa, wala hata nisfu yake, kuonesha fadhila ya masahaba juu ya watu wengine min alkhalaiq. Ana watu ambao wanawatusi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahum anadu walam yamtathilu biamri nabii sallallahu alaihi wasallam, hao hawajafuatilia amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye akisema wazi wazi, la tasubbu ashabi, wal amri yaqtadhi alwujub wan nahy yaqtadhi at-tahrim. Na hapa ni annahi ambayo inachukuliwa ni haram mtu kufanya hivyo. Aqallu shay ni kwamba wao wameingia katika haram, kutokufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha adna shay, na hii ndo ile ya chini kabisa. Wama khafiya adham, na yale ambayo ni zaidi ya hapo ni makubwa zaidi. Wallahu ta'ala alam.